Kikubwa kama nilivyoongea pale juu, kazi yoyote inahitaji nidhamu, kazi yoyote inahitaji kujituma, ubunifu, lakini zaidi ni kumcha Mungu, kwa sababu yeye ndo anatoa mwelekeo na anatoa upenyo katika kufika sehemu yoyote ambayo amekusudia wewe ufike. Bodi ya filamu wamefanya kazi kubwa, kwanza kabisa kwa kuja na wazo la kutengeneza jukwaa hili la Tanzania Film Festival Awards. Hiyo kwanza ni step moja kubwa sana. Kupitia mama yetu Samia Suluhu wametupa heshima sisi wasanii, lakini pia kusapoti wasanii kwa njia moja ya kuwaheshimisha ni njia nyingine pia ya kuwapa kuonekana, kukubalika. Jamii nzima iliyowaona wale watu washindi wote pale juu sasa hivi wanawatambua. Kuna waongozaji wa filamu na watayarishaji wote wametutambua tuliochukua hizi tuzo, lakini pia watayarishaji wenyewe na waongozaji waliochukua tuzo watajipanga zaidi. Kwa hiyo platform hii italeta majibu mazuri kwa kutupa sisi kazi zaidi, lakini pia kuendelea kutoa ajira kwa vijana ambao wanaanza kwa kuchipukia, na tuzo zimetoka kwa haki. Kwa haki na ushindi siku zote ukishaingia kwenye nomination unategemea ushindi ama kushindwa, right? Lakini ile hisia yako ya ndani inataka nini ndio hiyo itakufanyia njia. Mimi nilikuwa nategemea ushindi kwa sababu namwamini Mungu wangu. Mungu wangu alishaniahidi ushindi, kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Zinaendelea. Wow, kwanza to be honest, nilishangaa Mbeya kulikoni, wameacha jiji la Dar es Salaam, imekuwaje? Kwanza tunafika fika vipi? Lakini tazama walivyofanya utaratibu na walivyoonesha nguvu kazi kuanzia kwenye idara kuanzia kwenye wizara kwanza ya utamaduni, sanaa na michezo, bodi yetu na shirikisho wameshirikiana kwa bega kwa bega, lakini pia wana Mbeya, Wanyakyusa wametupokea vizuri na tuzo hizi zimefanikiwa kwa hatua kubwa, kwa sababu hatukutegemea. Ni mkoa mdogo lakini imebeba tukio kubwa na imebeba kwa ukamilifu. So kila kitu kimeenda vizuri. Hongera kwa timu nzima ya maandalizi, lakini kwa serikali ya Mbeya.